Habari za usiku mwanamichezo na mtazamaji wa Spoga TV. Mimi ni Isaa Dede, mmoja wa mataifa chumvi ya mawe. Niko na Gharib Mzinga. Bwana, miongoni mwa taarifa ambazo zimetufikia hapa ni kuhusiana na klabu ya Young Africans kumchukua kocha wa Madagascar. Imenifikia hapa lakini nikapenda kufahamu kocha huyu uwezo wake bwana Romuald. Jina la pili atanisaidia Mzinga kwa sababu huwa lilikuwa analitaja sana kwenye chana. Hebu nipe kwanza jina namna ambavyo linatamkwa.
Kwenye CHAN hivi mimi nimetangaza mechi ya Madagascar. Nimetangaza ya Madagascar na Morocco, nakumbuka ilikuwa finali.
Ilikuwa Madagascar na nani? Mechi dume hiyo ilikuwa.
Nilifanya ile mechi. Anaitwa
Romuald.
Moaldi Rakotondrabe. Moaldi Rakotondrabe aka Roro.
Hatari sana. Bwana anahusishwa huyu kutua ndani ya klabu ya Young Africans. Mara kwanza taarifa zilikuwa zinasema Simba nao wamejaribu kufungua naye mazungumzo baada ya kumchukua unavyomuona nanio Babatov, hatimaye sasa hivi sasa umefurahi bwana, baada ya kumchukua huyu kocha wa Simba, hatimaye sasa hivi Young Africans wametuma ofa ya kumhitaji kocha huyu kwa ajili ya kuweza kupata huduma yake. Kama ni kweli na kama watafanikiwa, unadhani ni kocha wa namna gani? Ni kocha ambaye mwenye falsafa zipi katika kufundisha kwake?
Kwa Young Africans ndio. Rakotondrabe au Roro ni moja ya makocha ambao honestly amejitambulisha Afrika kupitia timu ya taifa ya Madagascar. Nasema hivyo kwa sababu kwenye taifa lao la Madagascar ni taifa kisiwa ambalo halina nguvu sana kimpira. Sawa. Uwekezaji wa soka la Madagascar umeanza katika miaka hivi karibuni, sawa, mpaka wanafuzu fainali kubwa kama za AFCON. Yes, lakini baadaye tunawaona katika fainali za CHAN, ndio sehemu ambayo wamekuja wameonyesha kitu tofauti na kwenye ngazi ya klabu. Kwenye ngazi ya klabu wamekuwa wakistruggle kwa miaka mingi. Ya timu yao kubwa ile Snaps, ile Fanalamanga, hiyo utakuwa umeipenda hiyo.
Fanalamanga.
Fanalamanga,
Mambo yangu hayo.
Elgeco Plus, hizo ni timu zao, lakini hazijawakilisha vizuri kimataifa. Kwa hiyo unaona watu au rasilimali kuanzia makocha, wachezaji wa Madagascar kwa ndani hawajafanya vizuri kwenye level ya club, lakini kwenye timu ya taifa ndio tumeiona Madagascar tofauti. Yaani kile ambacho tunajiaminisha kwenye timu za klabu zao ndani ya mpira wao, timu ya taifa inatuonyesha lugha tofauti. Inatuambia hapana, sisi mpira upo ndani. Na kukuthibitisheni kwamba mpira upo ndani, wanafanya vizuri kwenye ile senior timu ya jumla ambayo ina accommodate pia wachezaji wanaocheza nje ya Madagascar, lakini pia wanafanya vizuri kwa timu ya wachezaji wa ndani wa Madagascar ambao ni ile timu ya CHAN pia. Kwa hiyo huyu kocha Roro ni kocha ambaye ameanza kuonesha makali yake akitokea kwenye timu ambayo akitokea kwenye timu ya taifa ambayo inatokea kwenye taifa ambalo inaonekana uwekezaji wa mpira ni mdogo. Ndio miaka hivi karibuni at least wanajisuasua wanakuja huku mbele. Kwa hivyo kwenye timu ya taifa ndio sehemu ambayo kumemtambulisha, ndio sehemu ambayo ametuonesha aina gani ya kocha in a consistently, sio kwa maana moja, sio kwa mechi moja. Watu wamemuona msimu huu katika hii finali za CHAN ambayo sisi tulikuwa nayo kwenye kundi moja, tulicheza nao, walicheza mechi nzuri lakini tuliwafunga. Mpaka wanaenda kuwatoa Kenya, mpaka wanakwenda kucheza na Morocco. Watu wameiona hapa Madagascar ikicheza finali, lakini edition ya nyuma yake ya CHAN Madagascar walimaliza nafasi ya tatu kwenye CHAN. Algeria, Senegal walicheza finali, nafasi ya tatu ilikuwa Madagascar, finali walicheza na Niger. Sawa. Mantiki yake nini? Mantiki yake ni kwamba hajabahatisha kumuona msimu huu kafanya kile alichokifanya, hakubahatisha, bali ni kocha ambaye tayari alisha prove kufanya vizuri tangu huko alikotoka. Kama nakumbuka vizuri pia hata AFCON ya mwisho iliyofanyika Ivory Coast, Madagascar walikuwepo na walicheza vizuri. Kama sio hii ya mwisho iliyofanyika Ivory Coast, Basi ya nyuma yake ile ya 2021, lakini hapana, itakuwa ni hii ya Ivory Coast. Madagascar walifanya vizuri, kama nakumbuka pia walimaliza group stage kwenda mbele. Hapo kumbukumbu imesheki kidogo, lakini mbali na hapo sasa tufanye kufuzu tu AFCON ni kitu kikubwa, haijalishi waliishia wapi. Kwa taifa lenye level ndogo kisoka na linafuzu kwenye fainali kubwa kama zile za Afrika, linakwenda katika chani na linafika mpaka hatua za juu, moja wakicheza semi final wanaenda kumaliza nafasi ya tatu, moja wakicheza mpaka fainali, maana yake hii timu ni bora. Sasa kama kandanda ya ndani haifanyi vizuri, kwa maana club level hazifanyi vizuri, tafsiri yake ni nini? Kwamba Madagascar they have a good coach. Hiyo ndio tafsiri yake, ambaye ndo huyu Rakoto, anaitwa Rakotondrabe Romuald Rakotondrabe aka Roro. Na hiyo Roro inakujaje? Wale wa Madagascar majina yao yako tofauti na mataifa mengi, wana majina marefu sana kutokana na utamaduni wao wa majina. Sasa yale majina
Kama wa Brazil hivi.
Brazil na majina kakaa ni fupi tu
Si wanakuwaga wana majina yale halisi alafu wanalifupisha labda kama Gaucho vile.
kama Wakongomani, Luamba Ngoma, Kikasa Wamba.
Munganga.
Sasa Munganga jepesi kidogo, at least Nelson Munganga. Sasa unakuta kwa taifa kama la Madagascar wao wenyewe kwenye majina wanakatisha majina hayo. Kwa mfano nikikupa kesi, kama sikosei nimewahi kukwambia kesi ilitokea AFCON. AFCON nakumbuka, yes, ni AFCON ya 2021 ambayo ilifanyika Cameroon. Ilikuwa Madagascar, majina hayo surprised watu wanashindwa kutamka yale majina yao, yaani kuyatamka yale majina, da unakuta jina refu Daxindana Limanana, ushaona? Sasa watu wanashindwa hata kwenye comment ukitaka kutangaza hivyo unashindwa kulitamka lile jina. Antananarivo, ndo mji wao mkuu. Sasa wanafanyaje wenyewe Madagascar? Kwa hiyo wametengeza vifupi, kuna vifupi vya yale majina yao ambao wenyewe wanaitana, sawa, ili kuwarahisishia pia hata watu wa media kuwarahisishia hayo majina. Sasa good thing ni kwamba kwenye group la WhatsApp tulikuwa tuna msemaji wa timu ya taifa, maana wale wana msemaji wa shirikisho afu wana msemaji wa timu ya taifa anasemea timu ya taifa. Kwa hiyo msemaji wa timu ya taifa anaitwa Rakoto, anaitwa Rakoto, hivyo hivyo Rakoto. Sasa sisi tuko kwenye co challenge ile tena, nakumbuka ilikuwa one of the best gaffer wa African football, guru wa African football anaitwa Nuhu Adam, kama umewahi kumuona. Nuhu Adam alimuuliza yule, alimwambia bwana, mbona hawa wana majina marefu, bora sawa kwako wewe hilo Rakoto. Akamwambia a, mimi naitwa Rakoto Halimalala. Ushaona? Hilo lenyewe ni kifupi hicho. Kwa hiyo wana utamaduni wao majina. Sasa hata huyu katika yule kanakatisho anaitwa Rakoto. Wanaye mchezaji anaitwa Dax, ni jina la kifupi. Haya, kuna wengi. Huyu Roro ndo jina lake la kifupi. Kwa hiyo ukishindwa Rakotondrabe, Roro umalize. Yeah, Romualdi Rakotondrabe, Roro umelimaliza. Yeah.
Mifumo yake ambavyo anapenda kucheza, tumeangalia Madagascar, timu ambavyo namna ambavyo ilicheza mechi ya kwanza dhidi ya timu ya taifa Tanzania, tumeangalia ikicheza mechi ya mwisho ya fainali dhidi ya Morocco. Na umesema hapa kwa namna ukiangalia wale ni wachezaji ambao wanacheza soka la ndani ya Madagascar. Bila shaka kwenye level ya klabu hawajafanya vizuri. Umesema hapa inatoa taswira kwamba wana kocha kweli. Kwa namna ambavyo umeangalia timu vile zinacheza, ni kocha ambaye mwenye anapenda falsafa za mpira gani zaidi, kucheza kushambulia, pasi fupi fupi, au mpira gani ambao yeye anaupendelea zaidi?
Anapiga pasi fupi lakini kwa spidi anaenda mbele. Yes, wale ambao waliangalia hii CHAN iliyoisha hii, Madagascar ilikuwa anacheza kandanda safi sana. Wanapiga pasi na wanaondoka kwa spidi kwenda kati. Mechi dhidi ya Tanzania hiyo ya fainali achana nayo. Hii dhidi ya Tanzania walicheza kandanda safi sana. Mpaka watu wali appreciate. Tena watu wengi waliandika kwamba da wa jamaa wanacheza mpira mzuri. Hata baadaye walivyo, sababu hakuna ambaye alitegemea kama wangevuka. Hata walivyovuka baadaye haikuwa surprise kubwa kutokana na aina ya mpira ambao walionyesha. Pasi fupi fupi kwa spidi unaondoka, na ile timu yao ukiangalia hakuna star. Hamna mchezaji star kwamba huyu ndo mmoja mzuri sana, hapana. Star maybe Dax ni star kweli, yani ndani ya Madagascar ni mtu mkubwa sana, na hata umri Dax ni aged. Dax kaanza kung'aa akiwa South Africa na Kaizer Chiefs pale, kafanya makubwa kwa maana uwezo wake aliouonesha ni mkubwa sana. Kwa hiyo ndo mchezaji wa Mauritania ambaye wa Madagascar ambaye katika CHAN hii ilikuwa ndo watu wana point Dax, kwa wale ambao wanafuatilia kandanda South Africa, yule pale ndo mchezaji mkubwa. Lakini mwenyewe pia kwenye timu alikuwa kuna baadhi ya mechi anapata nafasi, anaingia, anatokea benchi, anaenda kuzimaliza zile dakika, unaiona ile experience fulani hivi yuko nayo Dax, lakini waliobakia ni vijana vijana tu wengi wadogo, umeelewa? Kwa hiyo wote na yule Dax ambaye uone ustaa wake, wote kwa pamoja walitengeneza Madagascar strong, wenyewe wanajiita Berea kama jina la utani, walitengeneza Berea imara na walikuwa wanacheza kandanda safi kwa pamoja as a team, mfumo unauona, chemistry unaiona, final wakafanikiwa kufika finali. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni one of the best coaches, kocha ambaye kwa Young Africans na qualities ambazo wako nazo, hey, ni bonge moja la kocha. Yep.
Pressure za Tanzania atawezana nazo, maanake unajua klabu hizi ni kubwa. Inawezekana kwa maana Madagascar sio timu ambayo inapata pressure hiyo. Anafundisha kocha labda lile soka safi, lakini huku kuna pressure. Maanake kama unavyomuona Romain Folz, timu inaonekana imemshinda kwa sababu ya pressure, lakini ameshawahi kuwa kocha msaidizi kama huko Mamelodi, klabu kubwa ambazo na yenyewe kama yenye uzani kama wa Yanga, lakini hii ni timu ya wanachama ambayo ina pressure kubwa.
Pressure, hakuna timu ambayo haina pressure. Hakuna. Usipopata pressure kwa mashabiki, utapata pressure kwa uongozi, utapata pressure kwa mmiliki. Kwa hiyo swala la pressure lipo kila sehemu, kila sehemu unaenda kuna pressure. Na kwa umri wake, unajua hapa tumezungumzia tu timu ya taifa Madagascar, sio kama kaanza kufundisha hapo, alikuwa na maisha zaidi ya hapo, kwa sababu ana umri wa miaka 60 ujue. Sasa miaka 60 maana yake tayari alishakuwa na background nyingine huko nyuma, ashafundisha maeneo mbalimbali amepita. Kwa hiyo sidhani kama leo hii anaweza kutetereka na pressure. Hapana, as long as tena sio pressure, kwa sababu hizo timu ni kubwa na watu wanapenda timu yao, kwa hiyo ni support. Kuna pressure na support, huyu atapewa support. Umenielewa? Kwa hivyo wakimpata wao watakuwa wamepata kocha mzuri.
Shukrani sana.
Asante.